Ni wakati mwingine mwanafamilia wa MCD Sports Zone tunaenda kuangalia habari kubwa za kimichezo na burudani, lakini kukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kuitembea chaneli hii ya MCD Sports Zone, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo na burudani kwa urahisi zaidi. Naam, taarifa kubwa inayotembea kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na wachezaji ambao tayari mnyama Simba amekamilisha ndani ya siku hizi karibuni kuhakikisha kwamba anakwenda kujiunga na klabu huko nchini Misri katika pre-season ambayo imekwenda kuiweka huko nchini Misri. Wilson Nangu kutoka Tanzania Prisons, amini kutoka JKT Tanzania, lakini pia goalkeeper Yakubu pia kutoka JKT Tanzania tayari ashamalizana na klabu ya Simba, lakini nasubiriwa wakati tu ili waelekee huko nchini Misri kwa ajili ya kujiunga na kambi. Lakini taarifa kubwa ni kuhusiana na mchezaji kutoka Morocco, raia wa Tanzania huyu Suleiman Mwalimu ambaye ametumikia katika klabu ya Wydad kwa nusu msimu na hatimaye msimu huu atakitumikia klabu ya Simba kwa mkopo mpaka utakapoisha tarejea kwenye timu yake ya Wydad Casablanca. Moja kati ya taarifa zingine zinazotembea kwa kasi ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wapo kambini nchini Misri, inawezekana wakatolewa kwa mkopo kwa sababu ya kupunguza mlundamikano wa wachezaji wengi, lakini pia kupunguza idadi ya wachezaji wa kimataifa katika klabu ya Simba. Wachezaji ambao wanahusishwa kuondoka na kupelekwa kwa mikopo katika timu tofauti tofauti ni pamoja na Budo Mutale ambaye hakuwa na msimu bora sana, japokuwa mwishoni mwa msimu alifanya vizuri, lakini msimu wake haukuwa mzuri sana. Lakini pia taarifa zinasema kwamba ambazo bila shaka wanasimba wengi hawajapenda kuzisikiliza ni kuhusiana na Mukwala ambaye amekuwa bora kwenye msimu huu, japokuwa ni msimu wake wa kwanza, lakini ameonyesha kiwango cha hali ya juu, lakini inasemekana inawezekana na yeye akatolewa kwa mkopo kwa sababu safu ya ushambuliaji itakuwa na washambuliaji wengi. Kumbuka kwenye safu ya ushambuliaji kuna Jonathan Sowah kaongezwa, lakini pia kuna Kibu Dennis, usisahau tena Suleiman Mwalimu pia kaongezwa pale. Kwa hiyo inawezekana kutakuwa na washambuliaji wengi pale mbele, ndio maana inawezekana akatolewa kwa mkopo kama yeye mwenyewe atalizia na klabu kama klabu ikimhitaji aondoke na yeye atalizia, inaweza pia kwa mkopo. Lakini taarifa ambayo imekuwa kubwa na inawezekana ikawa ni kweli ni kuhusiana na Budo Mutale kwenda kwa mkopo klabu yoyote, inawezekana ni Tanzania au nje ya Tanzania, kwa sababu ya kupisha wachezaji wengine wa kimataifa na kupunguza mlundamikano wa wachezaji wa kimataifa katika klabu. Naam, hizi ni taarifa ambazo zinatembea kwenye mitandao ya kijamii wakati huu kwa kasi kubwa sana kutokana na sajili ambazo zimefanyika ndani ya siku mbili hizi ya Suleiman Mwalimu kutoka Wydad, lakini pia Wilson Nangu ambaye ilikuwa ni changamoto sana kumtoa pale, lakini mwisho wa siku JKT wamelegeza kamba, lakini pia goalkeeper wao Yakubu Suleiman pia na yeye ameshamalizana na klabu ya Simba kwa msimu ujao watakwenda ukipiga pale Unyamani. Na mwanafamilia wa MCD Sports Zone, nikukumbushe tena kama ni mara yako ya kwanza kuitembea chaneli hii ya MCD Sports Zone, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za michezo na burudani kila tunapoziweka kwenye channel yako pendwa ya MCD Sports Zone.